Rais Uhuru Kenyatta amejumuika na jamaa na marafiki wa hayati JJ Kamotho kwenye mazishi ya mwanasiasa huyo nyumbani kwake Mathioya katika kaunti ya Murang'a. Hayati amelimbikiziwa sifa kwa kuwa kiongozi aliyeshirikiana na jamii zote za Kenya bila kuathirika na hisia za kikabila. Kamotho alihudumia serikali ya Rais Moi kwa zaidi ya miaka 20. Kama anavyoripoti Carol Nderi, hafla hiyo ilihudhuriwa na naibu wa Rais William Ruto, spika wa bunge la taifa Justin Muturi na seneta wa Murang'a Kembi Gitura.
Ni katika uwanja huu wa shule ya upili ya Njombe Mathioya ambapo jamaa na marafiki walijumuika kumwaga marehemu John Joseph Kamotho almaarufu JJ miongoni mwa wandani wake. Mwenda zake aliaga dunia nchini Afrika Kusini akipokea matibabu. Alitajika kwa kusimama kidete na chama chake cha KANU alichohudumia kwenye wadhifa wa katibu mkuu kwa miaka 13. Kamotho ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 72 amesifiwa leo kuwa kiongozi asiyeathirika kwa mawimbi ya ukabila.
Is the politics that unites this country, the politics that goes, the leadership that goes beyond your village, your county, your community, your region, the politics that unifies the people of Kenya.
Tuwe watu ambao tutakumbukwa kwa yale mazuri ambayo tumeyatenda, lakini si ile vurugu tumeletea nchi.
Wanawe wanne na mjane Eunice Kamotho kwenye ujumbe wao walimtaja mwenda zake kuwa mtu aliyekumbuka familia yake kila mara licha ya ratiba yake nzito ya siasa.
Other times, he would come home, turn on the music, and begin to dance with Mom in the living room and to encourage us to join him in dance.
Ujumbe wa Rais mstaafu Daniel Moi ulimtaja marehemu Kamotho kuwa mtu aliyejitolea mhanga kujenga chama cha KANU. Ujumbe wa Moi ulisomwa na seneta wa Baringo Gideon Moi.
The late Kamotho will forever be remembered for having played a critical role during his tenure as Secretary General of KANU that ensured the party remained vibrant and strong.
Seneta wa Murang'a Kembi Gitura ambaye amekuwa mshindani wa Kamotho mwaka jana kuwania kiti cha useneta alisoma ujumbe wa Rais mstaafu Mwai Kibaki.
J. Kamotho was a politician's politician. He was a person of conviction, a person who stood by what he believed, and it did not matter to him too much that other people may think or have a diverse views.
Viongozi wameapa kuendeleza miradi aliyoanzisha Kamotho. Mwenda zake John Joseph Kamotho amemiminiwa sifa kedekede kwa dhamira yake ya kitaifa na ambaye alikashifu ukabila, na basi viongozi wote wa kitaifa wamehimizwa na kuombwa kuiga mfano wake marehemu JJ Kamotho. Carol Nderi, KTN, katika eneo bunge la Mathioya, kaunti ya Murang'a.